Mara ya kwanza kabisa unaniona kwenye visual, kwenye kuonekana, ni Dr. Chachu ambaye ulizoea kunisikiliza kupitia vipindi vyetu kwa njia ya audio au kwa njia ya kusikiliza. Leo kwa mara ya kwanza kabisa tunaonekana moja kwa moja kupitia hapa SNS. Mimi ni Dr. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya saikolojia, kwenye masuala ya familia, malezi, tabia na mahusiano na ndoa. Na kama ilivyo kawaida yetu, tunapitia mada tofauti tofauti kila wiki na kuangalia ni vitu gani vimejitokeza kwenye nyanja ya saikolojia. Na tangia mwaka umeanza tumeangalia katika mada mbalimbali, tukaenda break kidogo, ila tunarudi leo na mada nyingine kabisa. Leo tutaangalia ni vitu gani ambavyo wanawake wanapenda wakiwa wanaandaliwa kabla hawajashiriki tendo la ndoa. Foreplay. Wanaume vitu gani mnajua vya kufanya ambavyo ukifanya mwanamke anavutiwa zaidi, anapenda zaidi, hata pale mtapoingia sasa kwenye 6 kwa 6 kama Chris na kipindi chake cha 6 kwa 6, basi inakuwa huko ni kumalizia tu ama ni kuhitimisha. Sasa tutaenda taratibu, nitakwambia vitu ambavyo wanawake wanapenda kufanya au wanapenda viwe vinafanyika kabla hawajashiriki tendo la ndoa akiwa na wenza wao ama wapenzi wao katika sehemu mbalimbali. Kwa wale ambao wanatufuatilia au wanaofuatilia vipindi vya Dr. Chachu, unaweza kunifollow kwenye Instagram Dr_Chachu na endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS. Sasa tuanze kwa kuangalia ni vitu gani ambavyo wanawake, wanaume au wanawake wanapenda kufanyiwa kabla ya kufanya tendo la ndoa. Wanawake wanapenda wasemeshwe, tena wasemeshwe katika lugha ya manunguniko. Sio ile unamsemesha kama vile unaongea na rafiki yako. Unamsemesha mtu ambaye unaonyesha matarajio yako, kitu gani ambacho unatarajia kupata mtakapoenda kwenye 6 kwa 6. Sasa utakuta watu wengine wanafanya zile kimya kimya, yani kibubububu, wanaenda kibubububu. Sasa mkiwa katika maandalizi au mkiwa kwenye foreplay, haitakiwi kwenda kibubububu. Mnatakiwa muwe mnasemeshana, yani mmoja anazungumza, mwenzake anampokea, yale mazungumzo ya manunguniko kuonyesha kwamba kuna kitu gani unakitarajia kukipata endapo mtafikia kule. Lakini walio wengi kwenye kusemeshana wanapenda yale kumsemesha maneno yasiyokuwa mazuri, tunasema dirty talk. Pale simejiachia wenyewe, mko katika dunia yenu, kwa hiyo hakuna mtu anayewasikia, hakuna ubaya, hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea, mnakuwa nyinyi. Kwa hata baadhi ya viungo vya mwili vya uzazi au vile viungo vya uzazi mnavitaja kwa majina yake ambayo yanatakiwa yataje. Sasa hapa ukiwa ni mtu wa kimya kimya, sawa, mnaweza mkafika vizuri na mnaweza mkafanikiwa kufanya, lakini isinogeshe kama ambavyo mkianza kwa kusemezana, hususan mkiwa mnazungumza yale kauli au yale maneno ambayo yasiokuwa mazuri, ambapo uko katika mazingira mengine huwezi kuyazungumza. Kwa hiyo dokta anakuhimiza kwamba fanya zile dirty talk na mpenzi wako au na mwenza wako, ukiweka manunguniko fulani, ukimwelezea matarajio yako wakati ambao wewe mnajiandaa kuja kushiriki tendo la ndoa. Umenitazama, umeipata hiyo? Lakini kitu kingine muhimu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya, tunasema kwamba wekeza zaidi kwenye mapacha, invest on twins. Kwenye mwili wa mwanamke kuna vitu ambavyo ni vivutio, vinamvutia kwa kiasi kikubwa sana. Na ukiangalia kifua chake kimegawanyika, kuna titi la kushoto na titi la kulia. Sasa ya matiti tunasema ni twins, ni mapacha. Sasa utakuta wanaume wengine wenyewe wakishabadilisha mavazi yao na kuingia kwenye 6 kwa 6, wanavamia tu kuingia ili kuweza kumaliza mchezo. Lakini wanawake wengi wanapenda zaidi mwanamume ambaye muda mwingi anaotumia kuwekeza kwenye mapacha ya kifua chake, yani titi la kushoto na titi la kulia, kuweza kufanya zile mbwembwe zote ambazo yeye anajua, ili mradi akishamwandaa hapo atamweza kumweka mwili wake kuwa tayari kupokea kile kitu ambacho yeye amekitegemea. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba ukiwekeza zaidi kwenye mapacha inakuja kulainisha zaidi kumalizia zile mbio ambazo mnaenda kumalizia mwishoni mkiwa pamoja. Utakuta kwa wale wanawake ambao wanalalamika kwamba hawafiki kileleni, wenza wao walio wengi wanakuwa sio wabunifu hapa katika kuwekeza kutumia mwili wa mwanamke kuhakikisha kwamba anamwandaa na kumweka sawa. Utakuta walio wengi ukiwekeza zaidi kwenye mapacha utaona wanafika mshindo wa nje kabla hata mwanamume hajaingia na kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa kitu kingine muhimu kikubwa ambacho mwanamume anatakiwa kufanya pale unapokuwa kwenye foreplay au unapotaka kumwandaa mwanamke ni kuwekeza zaidi katika baadhi ya eneo lake la mwili ambao tunasema ni kwenye matiti. Sisi tumesema mapacha sababu huwezi kukuta titi moja, asilimia kubwa yanakuwa ni matiti mawili. Kwa hiyo unaendelea kunitazama ambapo kama kitu ambao ulikuwa ukifanyi sasa utakuwa unajua, endelea kukifanya. Lakini jambo lingine kubwa ambalo anatakiwa kulifanya ni pale ambapo mnajiandaa baina ya mwanamke na mwanaume. Wanawake wanapenda zaidi ukianza kumchojoa nguo mwenyewe, sio avue mwenyewe. Yaani wewe mwanaume kwamba mshafika sehemu ambayo mnatakiwa kwenda, mko chumbani kwenu, mko nyumbani kwenu, mpo katika hoteli nzuri na kubwa, mpo katika lodge mliochagua kwenda, sio afike achukue kitambaa kule, gauni huku, blouse kule, si nini kule. Hapana. Nguo yoyote iliyopo mwilini mwake anza kuitoa wewe. Unajua unapoitoa unamwandaa kihisia, utayari wa kihisia unakuja, anaanza kujiona kwamba hivi yeye ana namna yake ya kuchujua nguo zake, ana namna yake ya kuvua nguo zake, lakini ukimvua anaanza kupata ladha tofauti ya kuona kwamba leo hii nipo katika siku tofauti, kuna mtu ananiandaa kwa ajili ya kitu tofauti. Kwa hiyo penda tunasema ku undress, mvue nguo taratibu kuanzia ya kwanza mpaka ile ya mwisho kwa wakati. Kuna nguo nyingine hazivuliwi tu kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza unavua zile nguo za nje, lakini zile nguo za ndani unazivua taratibu pale maandalizi ya ndani yakiwa tayari. Mshaanza mambo fulani fulani, mshaanza touch za hapa na pale, unaanza kutoa zile zinazotakiwa kutoa. Hapo unaanza kumwandaa kihisia na yeye mwili wake kuwa tayari. Unajua asilimia kubwa ya wanaume, asilimia kubwa ya wanawake duniani wanashindwa kufika mshindo kwa sababu ya maandalizi. Maandalizi yanakuwa ya kawaida mno. Mtu anakuja pale kwa ajili, au mwanamume anakuja kwa ajili ya kumaliza tu haja zake na kumwacha mwenzake njiani. Sasa ukimwacha mwanamke njiani, sababu kubwa ni kwenye foreplay, ni kwenye maandalizi. Ni namna gani unamwandaa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kumvua nguo, kumchojoa nguo mwanamke wakati wa tendo la ndoa, kipindi unamwandaa kwa ajili ya tendo la ndoa. Lakini kitu kingine muhimu ambacho wanawake wanapenda, tumia zaidi mikono yako ipasavyo. Yaani mkono mmoja unapokuwa sehemu moja na mwingine unakuwa sehemu nyingine. Hebu kuwa multitask kidogo. Sio umeshika nywele basi mikono yote inashika kichwa kwa ajili ya kushika nywele. Hapana. Kipindi mkono unapokuwa kifuani basi na mwingine uwe kichwani. Kipindi mwingine unapokuwa kwenye mguu, mwingine uwe katika sehemu nyingine ya mwili wa mwanamke. Ili mradi uplay namna gani unamwandaa, unakuwa multitask tunasema, katika namna ya kuweza kumwandaa huyo mwenza wako au huyo uliokuwa naye. Kwa ni namna gani unatumia viungo vyako vya mwili katika kumweka mwingine akiwa tayari. Sio unatumia kitu kimoja tu. Kwa mfano unapotumia kinywa katika kufanya hayo maandalizi, unapotumia mikono katika kumfanyia maandalizi, unapotumia kitu kingine, kiungo kingine katika kumfanyia maandalizi, basi kimoja kinapofanya kazi kuu, vingine vile vinafanya kazi mbadala, vinafanya kazi ndogo ndogo katika namna ya kwamba uweze kutengeneza hisia tofauti tofauti. Unajua maeneo ya hisia katika mwanamke na mwanaume yamegawanyika. Kwa wale ambao washajihusisha na tendo la ndoa kwa muda mrefu, utajua kwamba kwa mtu mmoja na mwingine wanatofautiana. Mwingine ukishika tu kichwa anasisimka, mwingine ukishika tu kifua anasisimka, mwingine ukimshika mikono anasisimka, mwingine ndimi zinapokusanyika au ndimi zinapokutana ndipo anaposisimka. Kwa hiyo unapokuwa unafanya touch tofauti tofauti, ulimi unafanya kazi nyingine, mikono unafanya kazi nyingine, na kitu kingine kinafanya kazi nyingine, maana yake kwamba unaweza kutafuta sehemu iliyokuwa nzuri zaidi ya mwenza wako na ukaipata, na ukishaipata ukimwandaa anakuwa tayari kuweza kushiriki tendo la ndoa. Hapo huwezi kumwacha njiani kabisa. Ushangaa wewe unafika naye anafika, anakupendeza. Unapunguza pia riski ya kuchepuka. Kwa unapoandaa vizuri mwenzio, unapunguza na riski nyingine ndogo ndogo ambazo unaweza kuziepuka kama zitakuwa zimejitokeza. Tumeshaona vitu kadha wa kadha ambavyo wanawake wanapenda kwenye foreplay, kwenye kuandaliwa, kwenye maandalizi kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Ukiona mwanamke amependeza akiwa nje, basi akiwa ndani pia ana namna yake ya kupendeza pia. Kwa hiyo ujue unapompendezesha nje, uweze pia kuna kumpendezesha kwenye 6 kwa 6. Lakini tuangalie ni kitu gani kingine ambacho wanawake wanapenda. Wanawake Penda mwanaume asome mchezo. Unajua anapokuja ile appearance yake, muonekano wake na namna ambavyo yeye amekuja, inabidi usome mchezo ili mradi uweze kubadilisha mbinu. Sio, unajua wanawake kitamaduni tumezoea wao si wa kukwambia fanya hiki, fanya kile, fanya hiki, fanya kile. Hapana. Wenyewe wanategemea au wanapenda kuona mwanamume anayejiongeza. Yaani umeona kitu hiki umejiongeza, umefanya hiki, umeona kile umejiongeza, umefanya hiki. Ndio maana tunasema soma mchezo unapokuwa na mwanamke au unapokuwa na mwenza wako kwenye maandalizi ya tendo la ndoa. Usiposoma mchezo, kiuno utakiona kama kiuno tu, kifua utakiona kama kifua tu, matiti utaona kama matiti tu. Lakini usoma mchezo, ukiona zile kodi, wanawake wana ishara zao ambazo wanakuonyesha, labda anakushika mkono, anakupeleka sehemu fulani, anafanya hivi, anakupeleka sehemu fulani, anafanya hivi, anakupeleka sehemu fulani, zinakusaidia mno kurahisisha kazi katika kumwandaa yule ambaye mnatarajia kufanya kitu kikubwa kwenye 6 kwa 6. Mtazamaji wangu wa Dr. Chachu na mtazamaji wetu wa vipindi mbalimbali vya SnS, hivyo ni vitu vichache ambavyo wanawake wanavipenda wakati wanaandaliwa kabla ya kushiriki kwenye tendo la ndoa. Mimi naitwa Dr. Chachu, mpaka siku nyingine katika kipindi cha Chachu hapa hapa SnS. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SnS Sparking Conversation.